لك والملك لا شريك لبيك اللهم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Baada ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na mtoto wake Nabiyullahi Ismail alayhi assalam kukamilisha jengo la Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiyullahi Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu baada ya kuwa wewe ushamaliza kulikamilisha jengo hili, basi waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu waje waikusudie nyumba yangu kwa ajili ya kuihiji na kufanya ibada mbele ya nyumba yangu takatifu. Yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja juu ya vipando ambazo zimedhofika kabisa. Yatina min kulli fajjin amiq, tena watakuja kutoka sehemu za mbali, kutoka katika barabara za chini, katika barabara ambazo ni za mbali mno. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa uballighu nnas, vipi nitaweza kuwafikishia watu ujumbe huu na hali ya kuwa mimi niko katika sehemu ambayo hakuna watu? Vipi sauti yangu itawafikia watu wa dunia mzima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nadi nadi nnas, wewe waite watu, wa alaina albalagh, na sisi tutafikisha ujumbe kama huo. Na taban Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akasimama juu ya makamu Ibrahim, juu ya lile jiwe ambalo ilikuwa akilipanda kwa ajili ya kulikamilisha jengo la Al-Ka'batul Mukarrama. Wengine wanasema ya kuwa la, alipanda juu ya Hijr, juu ya Al-Hijr, bimaana Hijru Ismail. Wengine wanasema la, alipanda juu ya jabali la Abi Qubais. Wengine wanasema alipanda juu ya jabali la Safa. Thumma ba'da dhalik akasema maneno haya, ya ayuhannas, enyi watu, inna rabbakum, hakika ya Mola wenu, qad ittakhadha baita, ameiandaa nyumba kwa ajili ya watu kufanya ibada, fahujjuhu, njooni muihiji nyumba kama hii. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kutoa tangazo kama hili, twaambiwa ya kwamba majabali yalihafifika, bimaana yaliinama, sauti ikapita ikaenea dunia mzima, sauti ikafika mpaka kwenye majumba, ikafika mpaka kwenye miti, ikafika mpaka ndani ya vizazi, ndani ya kizazi, ndani ya migongo ya kina baba. Sauti hii ikafika na vizazi kama hivi vikawa ni vyenye kuitikia na kumwambia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia wito wako wa kutuita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuhimiza sisi kwenda kuizuru nyumba yake takatifu, pia akatutajia baadhi ya mambo ambayo tukiwa tutakuwa wenye kuihiji nyumba yake tukufu tutakuwa ni wenye kuyapata mambo kama hayo. Akatuambia mojawapo, liyashhadu manafia lahum, tutakapokwenda kuihiji Al-Ka'batul Mukarrama, basi sisi tutakuwa ni sababu ya kwenda kushuhudia manufaa yetu sisi. Na manufaa haya baadhi ya ulama wanasema ya kuwa ni manufaa ya duniani na ya kesho akhira. Manufaa ya kesho akhira ni kuwa sisi kesho siku ya Kiyama tutakapokuihiji Al-Ka'batul Mukarrama tutakwenda kumkuta Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi. Hivyo hivyo tutakwenda mbele yake hali ya kuwa tumesamehewa makosa yetu. Hivyo hivyo tutakwenda kumkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hali ya kuwa ametuandalia sisi aljanna. Kwa nini tusiipate janna? Na ikiwa sisi tumeizuru nyumba yake takatifu, kwa nini tusipate janna? Na ikiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuahidi sisi na kutuambia man hajja, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuihiji Alkaabatul Mukarrama, falam yarfuth, akawa hatozungumza maneno yale ambayo yamefanana na maneno ya mtu kuzungumza na mke wake au mtu kuzungumza na mume wake wakati wanapotaka kufanya tendo la ndoa, walam yafsuq, kisha akawa hatozungumza maneno machafu, rajaa, atarudi kayaumi waladathu ummuhu, awe mwenye kufutiwa madhambi yake kama siku ile ambayo amezaliwa na mama yake. Walhadithu muttafaqun alayhi. Na katika riwaya nyingine sawa na hii ambayo ni muttafaqun alayhi, Bwana Mtume akasema walhajjul mabrur, na hija ambayo ni mabrur, ambayo ni safi, ambayo haikuchanganywa na maasiya, laisa lahu jazaun illa aljanna, hija hiyo huwa haina malipo ila ni pepo. Na miongoni mwa manufaa ambayo tutayapata sisi katika dunia hii ikiwa tutaizuru nyumba takatifu, nyumba hii ambayo ni Al-Ka'batul Mukarrama, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututangamanisha katika safari ya haji na watu wema. Wakati unaposafiri kwenda katika viwanja vile, basi moja katika faida ambayo kwamba utaipata au yapatikana ni mtu kutangamana na watu wazuri na kujuana na watu wengi, hivyo hivyo kuweza kufanya biashara, na hili halikukatazwa. Almuhimu iwe ni baada ya haji. Yatakiwa ukiondoka hapa uondoke kwa nia kwa mimi naenda kufanya ibada ya haji, lakini baada ya haji, miongoni mwa manufaa ni sisi ikiwa tuna dharura ya kufanya biashara, basi hatukuziwiwa, bali tukilifanya hilo itakuwa ni moja katika kutufungulia maisha yetu. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, Mwenyezi Mungu asema hamna makosa nyinyi baada ya kuhiji ikiwa mutatafuta fadhila za Mola wenu, bimaana mutafanya biashara. Kwa haya machache, insha Allah katika kipindi kitakachokufuata tutakuja kuzungumzia mengine ambayo yameambatana na haya. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن.